Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukisikia jina la Mchungaji Peter Msigwa, vile vile jina la Zitto Zuberi Kabwe, kadhalika jina la Ally Hapi, unagundua kwamba ni miongoni mwa viongozi wakubwa na mashuhuri ndani ya Tanzania. Zaidi Zitto Kabwe anaweza akawa anaongoza katika hiyo list ya umashuhuri, kadhalika Peter Msigwa, na vile vile wote hawa wawili ni wabunge. Kadhalika kuna mkuu wa mkoa wa Iringa pale Ally Hapi. Hawa mafahali watatu wameingia kwenye malumbano mazito ya kisheria, wakitaka kila mmoja afanye vile ambavyo anaona kwake kwa mujibu wa sheria ni sahihi, na wengine wakipingana na mwingine. Kinachotokea hapa ni kufuatia wito uliotolewa katika mtandao wa kijamii na mtu aliyejitaja kwa jina la mkuu wa mkoa wa Iringa anaitwa Ally Hapi kwa mwanachama wa Chadema Hilda Newton, umeibua mjadala kwa watu mbalimbali kushambuliana. Hatua hiyo inatokana na jinsi mtu huyo alivyojitambulisha kwa jina la Hapi aliyetumia ukurasa wa Twitter na kumtaja Hilda kujisalimisha kwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Iringa Juma Bwire. Ilikuwa ni Ijumaa ya Disemba 21 saa 2 asubuhi. Kupitia mtandao huo wa Twitter ulioandika wito huo, ilikuwa ni Alhamis, ukiwa umeambatanishwa na picha ya Hilda aliyepigwa na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Fatma Karume. Mlio karibu na huyu binti mfupi wa Bavicha, mkumbusheni kesho tarehe 21 saa 2 asubuhi ndio siku ya mwisho ya kujisalimisha kwa hiari kwa RPC Bwire Central Police Iringa, uliosomeka ujumbe huo. Watu mbalimbali wamechangia ujumbe huo na miongoni mwao ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, ambaye amesema, kwa nini unakosa busara? Unamuita mtu mfupi alafu wewe ni kiongozi, huna mamlaka ya kumuita mtu yoyote kuripoti polisi. Zitto alitweet kwamba kwa nini unakosa busara? Unamuita mtu mfupi alafu wewe ni kiongozi, huna mamlaka ya kumuita mtu yoyote kuripoti polisi. Baadaye akaongeza, hata kuja na hutafanya kitu. Jifunze hekima za uongozi Ali, usiwe na kiburi, kwani kiburi si maungwana. Sasa Hilda hatatii amri yako batili, tuone utafanya nini, ameandika Zitto ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini. Hata kuja na hutofanya kitu, jifunze hekima za uongozi Ali, usiwe na kiburi, kwani kiburi si maungwana. Sasa Hilda hatatii amri yako batili, tuone utafanya nini, ameandika Zitto ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini. Zitto ameungana mkono na mbunge wa Tarime vijijini Chadema anaitwa John Heche, ambaye amesema Mtume Bwire amtafute hakajisalimishe unless useme sheria gani inakupa mamlaka wewe kumsumona. Tumia madaraka vizuri, bado wewe ni kijana, lakini kwa sababu yamekulevya hautaelewa. Naye John Heche kumbe naye ameingilia hili, anasema Mtume Bwire amtafute hatajisalimisha unless useme sheria gani inakupa mamlaka wewe kumsamon. Tumia madaraka vizuri, bado wewe ni kijana, lakini kwa sababu ya mekulevya hautaelewa. Naye mbunge wa Iringa mjini Chadema Mchungaji Peter Msigwa akachangia ujumbe huu akisema hayo ni maamuzi mabaya ya madaraka, uongozi wa kutisha tisha watu umepitwa na wakati. Kama umekosewa fuata taratibu za kisheria, huna madaraka ya kukamata kamata watu ovyo. Ana tweet Mchungaji Msigwa kwamba hayo ni maamuzi mabaya ya madaraka, uongozi wa kutisha tisha watu umepitwa na wakati. Kama umekosewa fuata taratibu za kisheria, huna madaraka ya kukamata kamata watu hovyo. Kwa upande wake Abdalla Komba naye amechangia ujumbe huo wa Hapi kwa kusema Mwenyezi Mungu ametuumba kwa maumbo na rangi tofauti ili tupate kujuana, na ndiyo bora katikati hao ni mwenye kumcha Allah. Hapi wewe unakosoa uumbaji wa Mola wako kwa ulevi wa madaraka. Kwa upande wa pili, mwanachama huyu wa Chadema anaitwa Hilda Newton ambaye ndiye alianza kusambaza ujumbe huo wa kusema kwamba Ally Hapi amekutwa makaburini akiwa amevalia boxer peke yake. Akawa anawasifia watu wa Iringa kwamba ni hatari kwa uchawi na nini na nini. Yeye anasema kwamba hatakwenda kujisalimisha polisi mkoa wa Iringa kama alivyotakiwa na mkuu Huyo wa mkoa Ally Hapi. Hilda ametoa kauli hiyo wakati ambapo alipaswa kujibu kisa hicho. Ikumbukwe kwamba Disemba 18, 2000, yes, Disemba 18, 2018, RC Hapi alitoa agizo hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter akimtaka Hilda kujisalimisha kwa kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire saa 2 asubuhi. Agizo hilo lilitokana na kile kinachodaiwa kueleza Hilda kwamba mkuu huyo wa mkoa mwezi mmoja uliopita alilazwa nje katika makaburi na watu wasiojulikana. Hilda alizungumzia wito wa RP wa RC Hapi, alisema kama anahisi kakosewa akafungue kesi alafu polisi ndo wanitafute. Kwa hivyo ni ligi kubwa ambayo ipo sasa hivi kati ya John Heche, kuna Peter Msigwa, kuna huyu Hilda Newton ambaye anatajwa kama katibu wa BAVICHA pale Iringa, alafu mchungaji Peter Msigwa na Ally Hapi mwenyewe. Au sio bwana? Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.